Tanzania, man. Final one, JP.
Grand finale!
Yes.
No.
You may one more, you may one more.
No, eh? You guys rent a bride. My bride is looking fabulous. Are you excited? Yeah. Yeah. I come to see your dress as well. I trust you.
Hey! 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 Meme! Jesus!
Nacheka kwa dharau, wapandisha na washusha kama nacheka kwa dharau, wapandisha na washusha kama.
Mimi katika mambo ya ndoa
Make kwanza hapo.
Tucheke. Tunakuombea dua.
Inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana kwa sababu najua kama mnavyoelewa au vipi bana? Lakini ndugu yangu mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yote mnapokaa kwa pamoja kwa namna moja au nyingine lazima itatokea kugharafiana, itatokea kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana na mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu uvumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo, nishapokea maneno mengi yenye hadha na namna nimedili nayo na matokeo yake na yafahamu. Sasa nikuombe bwana harusi uvumilivu. Au vipi bwana, wewe unatuwakilisha sisi wote kwenye nchi. Nikuombe uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe baba yake, awape nyota kama nyinyi wazazi wake, awape maendeleo, mkubali, akubalike na watu kama.
Mimi katika mambo ya ndoa
Make kwanza hapo.
Tucheke. Tunakuombea dua.
Inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana kwa sababu najua kama mnavyoelewa au vipi bana? Lakini ndugu yangu mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yote mnapokaa kwa pamoja kwa namna moja au nyingine lazima itatokea kugharafiana, itatokea kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana na mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu uvumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo, nishapokea maneno mengi yenye hadha na namna nimedili nayo na matokeo yake na yafahamu. Sasa nikuombe bwana harusi uvumilivu. Au vipi bwana? Wewe unatuwakilisha sisi wote kwenye nchi. Nikuombe uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe baba yake, awape nyota kama nyinyi wazazi wake, awape maendeleo, akubalike na watu kama.